Have won everything. We have won the argument. The ideology is with us. God is on our side. The people are on our side. Even the DJ is on our side.
Asante DJ Ruai oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati kina nani? Kwa sababu ya nidhamu, nataka hii magari ifunguliwe ipite tafadhali. Do not block the road. Wacha wale wanapita wapite. Tumekuwa kanisani hapa, kanisa la PEFA lilikuwa nafunguliwa hapa, na kwa sababu nimesikia kilio yenu ya mambo ya soko, nikasema nikuje niwasikize vizuri, si ndio? Sasa ile aibu ambayo imetushika kama wana Nairobi ni kwamba wamama wetu bado wanauzia chini ya miavuli ambayo walipewa 1930. Inawezekanaje bwana? Nimezunguka hapa ndani.
Way to finish what I'm saying. They are building capacity.
Of who?
And No, let me.
Haiti has no police force. They are bringing in police force from other countries. They have no police force.
They are building capacity. That country needs help more than any other country.
Whose capacity?
When
Whose capacity are they building?
of the people to protect themselves.
Aye.
So they will start from scratch.
Jesus
They will start from scratch.
Okomo Elder, you are lying. You are lying, Omwami.
Omwami, You are misbehaving.
You are lying.
You are misbehaving. You are misbehaving. You cannot call
You are lying. You are lying, Omwami.
You cannot
You are lying on national TV. It's not a training.
They are going to increase capacity In Haiti.
It's not a training. Of the citizens. Jesus. I have a mouth, but I cannot, for heaven's sake, reconcile my conscience to support a regime that is killing our people, a regime that has destroyed lives, a regime that has destroyed the economy, destroyed the livelihoods of Kenya.
Mmesikia? Mumesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia?
Amekuwa station gani? Hajaenda Ramogi, hajaenda hata nini. Tuko na Sulwe FM, tuko na Western FM, tuko na Nyota FM. Mbona hajaingia huko, aende aongee huko, anakimbia kwa Wakikuyu, alafu wana blackmail au kabila zingine wanasema ati sisi tukuwe tunawafuata. Mimi naambia Babu Owino, mimi naambia Babu Owino ukweli tu, mimi sitaki nikufiche. Sasa ukaa ukijua hivi, kwa watu wenye wanataka kupigia ukura ya gavana, toa kura yangu kwanza, weka kando hiyo kura yangu, uchukue brother ya bibi yako Mkikuyu umulete akupigie kura hiyo tu. Kitu ya pili, Rigathi Gachagua huyu mwenye anakudanganya, Rigathi Gachagua akizaliwa aliambiwa tu kitu moja, hizi ploti zote, maduka zote ni za Wakikuyu, hata kibomolewa ikiwa ni ya Mluhya ama Mjaluo ni yao. Sasa huyo ndio mtu mnatembea na yeye akikwambia nikishikia huku na yeye nashikia huku. Babu Owino, Babu Owino, mimi nakwambia hivi, hata kuwa ni biba na kucontrol, hata kuwa kuna shepu gani, hata kuwa anakuweka kwa mapacha inakaa aje, anakutuma kwa Ukikuyuni, we enda patiana huko pesa, sisi hatuna shida. Na hao Wakikuyu the same same, hawa ndio watakuja kukuua. Hao Wakikuyu tu ndio watakuja kukuua.
Ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Shame on you. Mnatuambia nini bwana? What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka hivi ndio nakuanga. Na lazima tuambiane ukweli hapa.
Na Oburu Odinga akapongeza sana Kasongo kwa sababu hakutarajia kama wataingia pale State House, na anaomba kama kila mwaka Kasongo atawafanyanga venye aliwafanyia hivyo, yeye ataenjoy sana. Na mimi niko naona huyu mzee ujinga yenye ako nayo ni mingi, hawezi akajua. Alafu kama kuna mtu anaenjoy kufanya kazi na chizi ni Kasongo bwana. Huyu mzee ni fala. Hebu sikizeni.
Tuko State House. Hatukutarajia tutakuja State House. Tulikuwa tunafikiri tutafanya nje ya State House.
Jesus.
Lakini asante Rais kwa kukubali sisi tufanye hapa, labda kila mwaka utufanyie hivyo hivyo.
Lakini siku hizi Bishop, hata watu wakiniona nikikunywa maji ama Gen Z wanasema usikunywe wewe, watakumaliza. Sasa sijui kama naweza endelea kuenjoy mahindi, lakini ukisikia nikitaja jina yako mahali usikasirike. Mimi nikikutana na mtu kama wewe nataka tuunde urafiki. Nimejua leo Pia wewe unapenda mahindi choma kama mimi. Unajua Bishop, as your SG, wakati ambapo natembea Kenya mzima, I have already mapped out Kenya hii. Ukitumia barabara ya Mai Mahiu, kuna hapo kwa escarpment wanachoma mahindi mzuri sana, unaingia Narok unaenda huko. Ukitumia barabara ya Narok pale Mau Summit wanachoma mahindi mzuri sana. Ukipiga hiyo kona ukienda Londiani iko mahindi hapo. Map ya mahindi niko nayo. Ukipita hii ya Nakuru, ukipita hii ya Nakuru kwa junction ya kuingia pale Kijabe Hospital wanachoma mahindi mzuri. Lakini siku hizi Bishop, hata hao watu wakiniona nikikunywa maji ama Gen Z wanasema usikunywe wewe, watakumaliza. Sasa sijui kama naweza endelea kuenjoy mahindi. Lakini hiyo hadithi ambayo umeniambia leo ya huyu mzee Adhua Witi, Bishop, nataka wewe na mimi tukue marafiki, kwa sababu unaweza ona nimetoka Ruai, nimeingia Ruai kama mtu wa kawaida, tumekutana hapa, nimetoka, uone nimewekewa gari iko na bendera hapo mbele. Sasa
Kwani wewe ni nani?
Mimi ndio Sifuna.
Na hiyo chama imeenda Sifuna.
Haiwezekani.
Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit.
Sema toboa, toboa.
Mimi aliniambia nikiwa deputy yake. Hii ODM.
That phone call between Babu Owino and Rigathi Gachagua has just exposed Babu Owino. Yani Rigathi Gachagua anaambia Babu Owino kila kitu ni yes sir. Mr. Yes sir. And Babu Owino claims to be our Luo kingpin. This one imeenda. Babu Owino is dead politically. And I want you to have a look. Kenye itafanyikia Babu come 2027 next general election. Babu is dead politically. Tusidanganyane hapo. Kama we ni mtu anajua siasa na umesikia hiyo phone call between Rigathi Gachagua and Babu Owino, hadi anaambiwa ati asipofanya venye Rigathi anataka atanyang'anywa bibi. You getting that? Ati alafu like Babu should pay allegiance to Rigathi Gachagua. Babu Owino, you've turned to be a flower boy, to be a coward. Mwenye anaambiwa kila kitu is like yes sir, yes sir. And you are getting lost and you are not seeing this. Unachoma, you are not seeing this. You are sinking, you are not seeing this. Babu Owino, get out of that sleep. Get out of that slumber. Bana amka. Mambo inaharibika. Usifanye vitu ku please your wife forgetting where you came from. Don't please your wife forgetting where you came from, Babu. Please. Think of it. Come to think of it. Si Wajaluo. What do you think we tutasikia aje? Unajua si Wajaluo, si tumejua tu sasa wewe umetupeana hivyo.
Hakuna mahali unaweza nipeleka kwa sababu niko qualified. Huwezi cheza na mimi hivi hivi. Hata ukijaribu kusema uko nominated kwa sababu sijui ya mafurumbanya ama sijui mambo mengine ile unataka kusema ama sijui ulifanya nini, utasema tu, lakini dakika ya mwisho nimesoma.
I can see Bramwell is trying to be clever. Bramwell, is there an officer called Anastasia Syombua in your department?
Yes, she's a...
What is her position?
She's a principal fire officer.
What is her qualification?
She's in theology.
Correct. Let's move to the next one.
And there's nothing wrong with that, Senator, Because disaster management.
Just a minute. Just a minute.
Yes, sir.
Just a minute.
Yes.
Is there somebody called Juliana Nzioki?
Correct.
What is her position?
I think she's also a principal, if I'm not wrong. But
Yes. What is her qualification?
She has, I was just looking at it a minute ago.
So that it is not, Governor, seen that we just perpetuate fake news on the media, and it is intended to help you reallocate these resources in a manner that will be most efficient for the people of Nairobi. Juliana Nzuki has a degree in theology as well.
Can you confirm that, Bramwell?
I'll go through the list.
Bramwell, can you confirm that?
I can confirm that, Chair.
What's going on here?
Good. Okay, let's go to Brian Kariuki, the chief fire officer.
He's not chief fire officer.
What is
There is no gentleman called Brian Kariuki.
He is, but he's not the chief fire officer.
What is his position?
He's probably just the part of the fire team.
What is his qualification?
I would have to check as well.
He is a library, is a degree in library studies. You will check with me.
Yes.
Lastly, Chair, Disaster Management Officer Belinda Anyango. Is she there?
Yes, she is.
What is her position?
I wouldn't, but I would agree with whatever she,
Nyamanza mamo. Nyamanza kwanza.
No, Bramwell, you are not going to.
she has. But, Chair, I need to clarify something.
Bramwell, order, order.
Yes.
We will put you on oath.
Yes.
If you proceed that way. Senator Sifuna?
Yes, Bramwell, Belinda has a degree in tours and travel.
Okay.
Yes, there is a mismatch of skills in your department. And when we bring them up, it's not that because we have anything against you or against these officers. They could be more useful in other departments.
Tukisema bazuu tunaambiwa nyinyi ni tribal, mnataka kusupport mtu wenu. Makasia nyinyi. Saa hii kila mtu alime kwao.
Shindwe mapepo. Hatutaki. Hatutaki.
Kama Murasi hakuweza, yeye ni nani?
Nani? Yeye ni nani? Gachagua hautatutongoza na Babu Owino.
Kabisa.
Tumekataa.
Kabisa.
Na Gachagua hautatuchagulia kiongozi mwenye atakuwa gavana wa Nairobi. Hatutabebwa ujinga, hatutapeana president, tupeane deputy na tupeane gavana. Hiyo ni kubebwa ujinga.
Yes.
Hiyo kututongoza yenye Babu Owino una Ah, we, hiyo hapana.
Tumekataa.
Hiyo tumekataa.
Hatuchori map.
Hatuwezi chora map.
One time.
Unawezaje kuletea muuaji hapa?
Hiyo chama tunamwachia nani?
Mtu wa mabuduki.
Hiyo chama
Murasia. Eh? Akiona kasichana karembo anapita. Na alipi deposit. Eh? Hatutakubali.
One time.
One time.
One time.
One time.
Unajua kuna kitu wanatubebanga upuzi. Wanasema Mount Kenya imesimamisha president wengi. So hatufai kusimamisha, si ndio?
Eh.
Nairobi imekuwa na gavana Mjaluo, imekuwa na gavana Mluhya, imekuwa na gavana Mkamba. Kwa nini msituachie hata sisi vile mnataka tuwaachie hii ya Kenya?
Kabisa.
Hebu waambie, waambie.
One time. Kwani tribalism inaanza Mount Kenya na inaishia Mount Kenya. One time.
One time.
Tukisema bazuu tunaambiwa nyinyi ni tribal, mnataka kusupport mtu wenu. Makasia nyinyi. Saa hii kila mtu alime kwao.
Shindwe, mapepo. Eh.
One time.
Avume na kwao.
Kila mtu ajivunie kwao.
Ajivunie kwao, eh.
One time. Kwani mlirogwa? Yaani watu wa Mount Kenya mnaitwa tribal hadi mnajichukia. Hii upuzi hatutabui. One time.
One time.
Tujipende.
Tutingĩmenwo na ithuĩ twĩmene.
When a man becomes prince, the most dangerous elements that threaten him are not the usual enemies. The dangerous elements are those who believe they helped him become prince. Those who behave like co-rulers to the prince. And that is why the kingmakers must be destroyed. 2 years into his presidency, Ruto destroyed Gachagua in a humiliating impeachment. This decimation was so final that Rigiman will never recover. In fact, his party DCP will be sold to Ruto just before the elections. Then it will be too late for Gachagua to form another party for 2027. But we will return to this shortly. Before we leave the Gachagua conversation, allow us to make one more submission. We are persuaded that all along, Ruto wanted Kindiki as his deputy. But he knew Kindiki could not make him president because he comes from a small Kikuyu subtribe. And that is why he chose the political Casanova called Riggy to be his running mate. The Ruto strategy was simple. Use Kikuyus to cross the 50% plus one and become president. Once at State House, change tact, replace Riggy with Kindiki, then use the tyranny of small numbers for 2027 election. Eliminate the kingmaker in Gema and create pockets of kingmakers amongst the Meru, Somalis, and other small communities. And so we ask, was this brilliant or was it brilliant?
Hiyo WRC kama wamekubalisha mtu mwenye hana kura huko, kama entrance inafaa ikuwe kura. At this point moving forward, any event, kura mkononi, una prove tu kura ni yako. Utembee na picha ya ID kwa simu, Unawaonyesha ABC verification portal, wanaona jina, alafu unawarudisha huku wanaona ID ni yako. Hey, mwache mchezo. Hii story inahitaji mbogi. Yeah. So I'm sat here and I'm thinking that this government is really good. It is really good. Like, it's good. I don't know why we don't give it credit, but it's a good government. When it comes to mind games, when it comes to mind games, when it comes to reverse psychology, oh my God, they have a PhD. Okay, I'm not saying they want the president. Wait, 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 wait. Msinikuje sio, but anyway, they have a PhD when it comes to mind games. Because tell me why all of a sudden Kenyans are defeated in the mind. Tell me why Kenyans have already lost in the mind. Because the moment I ask you, do you have a voter's card? You tell me no. I ask you why. You tell me kwa sababu mimi sipigangi kura. I ask you why. You tell me kwa sababu atarudi tu. Kwa sababu umerogwa. Wallahi umerogwa. Wewe wamekusha kuassimilate, walisha kudunga shindano ya kuchanganikiwa. How, why would you argue that way? And I ask people, we are in a room, we are 10 people. I don't vote for him, you don't vote for him, he doesn't vote for him, she doesn't vote for him. Hapo ndo tutapata right ya kumuuliza umetoa wapi kura tano? Kwa sababu mimi sijapatana na mtu ambaye alikupigia kura. You understand? You get me? Na ndio maana tulisema next year hakuna kura yako siri. Kura ni yako, siri ni yetu sote. Because we need to know. We need to know akitoa kura. Kuna mtu amesema uko X, hata akipata kura 200 na tumemshinda, tutamuuliza hizo 200 alitoa wapi? We need to know. Anyway, one time drain that some. Kindly follow me on Instagram, Facebook, and X. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Now don't accept defeat in the mind. God damn it.
Sit down, bwana.
From
Sit Sit down.
You are not the speaker.
Senators, Order, Senator Sifuna.
You are not the speaker. Mr. Speaker, can you, why is Senator Sifuna ordering me?
Order, Resume your seat.
You are the speaker.
Resume the seat.
Resume your seat, Senator Sifuna. Let me finish what I was saying.
It is the first time in Kenya we have seen an individual camouflaging as a Tanzanian, a Kenyan, and buying cement companies. Ati ya kwamba sasa simiti ya Kenya ile mlikuwa mnajua yote, majina yake yote, hizo kampuni imenunuliwa na mtu anajifanya ati ni wa regional investor, lakini huyo ni Mkenya mnaonaga kila siku. That is what politicizing the NSE is. Politicizing NSE ni kununua hizo kampuni za simiti, you politicize them, you come and lie to Kenyans, it's a Tanzanian and it is you. The next thing of politicizing the NSE ni mtu anakuja anasema ananunua media house katika hapa Kenya. Ati anasema a regional investor is buying a media house in Kenya. It's not a regional investor. That company is listed in the NSE. And the person buying the company is not a Tanzanian. It is a Kenyan. And we know you. Na sasa mnataka kuhadaa Wakenya, and I'm setting this final warning to them, ya kwamba sasa mumemnyakua kila kitu. Mambo ya mafuta kutoka downstream to upstream. Sio wanabiashara tena, ni wanasiasa. Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Ati mnajifanya mnaongeza bei ya mafuta, mnasema Iran. Before you tell us about Iran, you'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran.
Mnakumbuka hii uongo?
Weka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Watu wa two term, very nice. Hiyo uongo ishamachua, mubebe ATM card zenu, muende pale kwa bank, mu withdraw hiyo uongo. That was the statement made by President William Samoei Ruto on the 2nd of March 2023 alipoahidi Wakenya kwamba mitungi za gesi za kupika zitatugharimu shilingi 300 au shilingi 500 pesa za Kenya. And they had to implement this project by removing the 8% VAT on the LPG gases in that financial year. That project could not have been implemented. They had to move it to the next financial year of 2023-2024. Very nice. Kenyans, do you know who was given the tender to implement that project?
It is the people called the Taifa Gas. Taifa Gas is owned by a Tanzanian billionaire called Rostam Aziz. Rostam Aziz, tarehe 10 mwezi wa Machi, juzi Jumanne, is the one who acquired the majority 54% stake in the Nation Media Group, officially taking over the leadership and the ownership of the company. Wakenya leo tukiangalia katika website zetu, ukienda pale Rubis, Peacock, ukienda pale Total Energies, Taifa Gas, a full set of mitungi za kupikia za gesi, it costs between 4,000 to 5,000 Kenya shillings. The Kenyan government was to give hizi mitungi za gesi za kupikia to all Kenyans. Wakabadilisha msimamo, wakasema we are targeting low income household. Apparently you need an ID for you to get or kupata hii mitungi ya gesi, which goes for 1500 Kenya shillings to Kenya shillings 2000. Si ile 300 na 500 tuliahidiwa. Mambo inakuwa tamu zaidi, Kenyans. Do you know who is managing this project? Under the initiative of Gas Yetu, the National Oil Corporation of Kenya is the one which is managing this project through a public-private partnership with Rubis Energy. Already for the financial year 2022-2023, they have rolled out 471 million. The other financial year, they rolled out 820 million Kenya shillings. Munakumbuka the National Oil Corporation of Kenya has officially been privatized. Actually, no. Actually, it's on the privatization list. Na wanapanga kui-privatize. Very nice. So it means we are going to give the Kenyan money, the taxpayers' money, to an entity that is going to be privatized. Kenyans, tuendelee mbele. There is another project already under the cycle of the budget policy statement that was approved by the National Assembly hapo Jumanne tarehe 10, which is going to ensure 11,000 boarding schools in Kenya are going to transition to full use of LPG gas. Do you know how much it is going to cost? Under the same initiative, 500 million Kenya shillings. Already piloting imefanywa, wamesema tunataka kuhakikisha 11,000 boarding schools in this country are going to transition into full LPG gas. You know, Wakenya tunapenda mchezo nyingi sana, watu wa two term. Alafu jana nikaona mambo ya
Unaona Kindiki na Oburu, mi naonanga tu wanakaa tu same, wote tu ni same. As in, mi naona kama mind zao zinakaa tu yani ziko same, una get eh?